Nikusalimu kwa jina la Yesu, rafiki yangu, popote pale ulipo na unaponisikiliza. Leo nataka nikupe ufunuo wa siri ambao utaweza kusaidia uweze kutembea katika nguvu ya Mungu kupita kawaida. Watu wengi duniani huwa tunawaza mambo mengi sana ya kimwili kuliko ya kiroho. Lakini Yesu anasemaje kwenye kitabu cha Mathayo 6:25 mpaka 34? Anakuambia kwamba tafuta kwanza ufalme wa Mungu na haki yake, alafu yale mengine yote utazidishiwa. Lakini pia anakuambia kwa nini kujisumbua juu ya chakula, malazi na mavazi? Anakuambia je, mwili si bora zaidi ya chakula? Lakini pia nguo si bora za, I mean, chakula si bora, maisha si bora zaidi ya chakula, lakini mwili si bora zaidi ya mavazi. Kama hivi ambavyo ni bora umepewa bure, kwa nini usumbuke juu ya vingine? Sasa leo nakupa siri ili uweze kushinda, kufanikiwa na kuwa mtu mkuu duniani. Unapokuwa hauna maisha, waza kuhusu Mungu. Unapokuwa na njaa, waza kuhusu Mungu. Unapokuwa umeshiba, waza kuhusu Mungu. Unapokuwa na fedha mfukoni, waza kwanza kuhusu Mungu. Unapokuwa hauna fedha, waza kwanza kuhusu Mungu. Unapoamka asubuhi, waza kwanza kuhusu Mungu. Unapokuja kulala, waza kwanza kuhusu Mungu. Unamwaza Mungu kwa asilimia ngapi kwenye maisha yako? Kumbuka Mungu ndo alikuumba, yeye ndo ameshikilia maisha yako na uhai wako. Kwa hiyo maisha yako bila Mungu hata kwa sekunde, ina maana hauna amani, kwa sababu ni rahisi sana kupoteza kitu ambacho ungeweza kuja kufanikiwa kwa miaka inayokuja. Kwa hiyo Mungu ndo ametuweka, Mungu ndiye atakayetutoa, Mungu ndiye atakayetuhukumu kwa mema kama tumetenda na kwa mabaya kama tumetenda. Sasa yule ambaye amekushikilia maisha na aliyeshikilia uhai wako, unampa muda gani wewe? Wengi leo tunawaza mambo ya dunia juu ya maisha yetu, juu ya wake zetu, waume zetu, watoto wetu, biashara zetu, kazi zetu kuliko Mungu. Sasa unapofika level unawaza vitu vingine kuliko Mungu, ina maana unatengeneza hasara kwenye maisha yako. Hasara gani? Ni kwa sababu utapoteza uwepo wa yule ambaye anafungulia milango ya yale ulionayo. Kwa hiyo unapoyapa kipaumbele, yataanza kuwa ni kikwazo kwako ili Mungu umrejee. Ndio maana wengi tunapowapenda watoto fulani, watoto wanapata changamoto. Tunapopenda ndoa kuliko Mungu, ndoa inakuwa na changamoto. Tunapopenda waume zetu au wake zetu kuliko Mungu, wale waume na wake wanatusaliti. Kwa hiyo kile unachokiwaza au ulichopoteza muda kwa hicho ndo moyo wako utakakokuwa. Ndio maana Yesu akasema kwamba moyo wako uliko ndiko hazina yako, yani hazina yako iliko ndiko moyo wako uliko, akiwa anasema kwamba usipende kuwekeza zaidi kwenye mambo ya dunia ambapo kuna wezi, kuna kutu na nondo, watavunja, wataiba. Lakini ukiweka akiba yako kwenye ufalme kwa kumtegemea Mungu na kumpa kipaumbele namba moja, ndugu, utaishi maisha ya furaha. Chochote kwenye maisha yako, kabla ya kukifanya mwaze kuhusu Mungu, na baada ya kukifanya waza kuhusu Mungu. Hiyo ndo siri itakayokufanya ushinde, upendwe na Mungu na uweze kubeba mafunuo mengi ya ufalme na kupendezwa na kumpendeza Mungu. I love you. God bless you. Be a shining star in Jesus' name. Amen. Shalom.